Kutekwa na pengine kuuawa na wasiojulikana. Umwagaji damu katika ardhi sio jambo jema, kwa sababu unaleta laana katika nchi na jamii kwa ujumla. Tunakutana hivi katika sinodi ya 19, mji wetu wa Same ukiwa na changamoto ya watu kupigana visu na kuuana, na kama nilivyosema, umwagaji damu hauwezi kutuacha salama, unaleta laana kwa jamii. Tunakutana hivi katika sinodi hii ya 19, gharama za maisha ya wananchi wa wilaya ya Same zikizidi kupanda siku kwa siku katika bidhaa muhimu za matumizi ya siku kwa siku. Kwa mfano, kitoweo cha nyama kupanda bei kutoka shilingi 8,000 kwenda shilingi 10,000 mpaka 12,000 kwa kipindi kisichozidi miezi 6, ni kiashiria pia kwamba katika nyakati hizi za sikukuu za Krismasi bei inaweza kuzidi hata 15,000. Naomba kutoa rai kwa serikali ya wilaya na viongozi wa halmashauri ya wilaya kutazama jambo hili kwa karibu zaidi na kuondoa kodi na tozo zisizo za lazima kwa wafanyabiashara ili kuwapunguzia wananchi mzigo wa kubeba gharama kubwa. Tunakutana hivi katika sinodi ya 19 wakati maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Same ukiwemo mji wetu wa Same yakiwa yamekabiliwa na wizi katika nyumba za ibada, katika makazi ya watu majumbani, wizi wa mifugo, kuku, mbuzi na ng'ombe na kadhalika, na pia samani za ndani ya majumbani, hasa zile TV flat screen. Sinodi hii ya 19 pamoja na mambo mengine inayo wajibu wa kupeleka mbele za Mungu kwa njia ya maombi changamoto zote hizi, lakini zaidi sana kuhimiza viongozi wote wenye dhamana katika kila sekta ili waweze kusimamia kwa umakini maeneo yao. Mkutano mkuu huu wa 19 kwangu mimi ni mkutano muhimu utakaoweka maazimio itakayoyaongoza utekelezaji wake kwa neema ya Mungu kwa awamu yangu ya mwisho kuelekea kustaafu kwangu. Ni mkutano unaoongozwa na kichwa kisemacho Bwana ametutendea mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu. Kukiri hivi haina maana kwamba hatukupita au hatutapita katika changamoto, bali ni kutangaza kuwa hata katika changamoto tutakazokutana nazo bado Mungu atakuwa upande wetu na kutuvusha salama. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kukiri hivi haina maana ya kwamba kama mtu mmoja mmoja, kama jamii, kama dayosisi, kama kanisa, kwamba hatutakutana na changamoto. Na lakini kutangaza hivi kuna maana ya kwamba hata katika changamoto tutakazokutana nazo tuna matumaini ya kwamba Mungu atakuwa upande wetu na kutuvusha ng'ambo ya pili. Niombe tusimame tuimbe bendera ya Bwana Yesu.